Anaweza akasema mbona mmeongea mengi sana alafu hamtuambii Diva na Maimatha wameishia wapi? Maana tumeona vitu vimeeleaelea tu juu juu. Majibu yao tunawapaje?
Diva amekamatika kwenye kona. Kakamatika kwenye kona. Anarukaruka Kiingereza chake kwanza anasema yeye mtoto wa Kitanga. We Diva, mzee Malinzi si Muhaya. Wewe Utanga umeutoa wapi? Yule baba Muhaya, wewe umeutoa wapi Utanga? Amekamatika. Yaani nikisema amekamatika, amekamatika kisheria, kitaratibu zote amekamatika. And this time kama nilivyowaambia awali, zingatieni maneno yangu. This time hachomoki, anarukaruka kushoto kulia, lakini ujumbe wake kaupata. Yeah. Sio mtoto wa Kitanga yule bwana. Diva ni Muhaya, si mnajua Wahaya walivyo. Ndio.
Sawa, juzi bwana tulifanya interview na Mwijaku akasema kwamba yeye ndo binadamu ambaye ameumbwa kufuatilia maisha ya watu, lakini pia akaongeza kwamba Maimatha huna unachokijua kwenye kufuatilia maisha ya watu, akiwa anakataa kwamba Malaika na Harmonize hakuna kitakachotokea wala hakuna mahusiano yote ya kimapenzi ambayo yapo, na wewe huna unachokijua kwenye maisha ya watu. Comment yako ni ipi? Kwa sababu pia kwenye interview ambayo tulifanya last time pia ulisema Harmonize na Malaika wanapika pakua. Mwijaku kakukataa bwana.
Mimi nimtangazie tu Mwijaku, mimi nipo nafuatilia maisha yake yeye. Sio watu tu, nafuatilia ya watu na ya kwake yeye. Na niwaambie tu mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuwaonyesha wenzangu na Watanzania wote kwamba Mwijaku anajenga wapi kabla nyumba haijaisha. Ni nyumba ya aina gani? Tukaenda tukazungumza na mafundi, na aliniomba sana. Unajua Mwijaku ni kakaangu. Aliniomba sana, mai naomba, lakini ile ni kazi. Utaniomba, lakini mwisho wa siku sisi tunaangalia taratibu zetu za kazi kama madaktari wa ICU. Swala la Mama Malaika na Harmonize, Mwijaku tulia. Wewe hangaika na mkeo. Jambo la Malaika na Harmonize watahangaikiana na wao wenyewe. Wewe una mkeo, kaa chini utulie kakaangu. Ule mkeo kama mimi nilivyo na mume wangu. Nimekaa hapa na muwaza mume wangu. Wewe umwaze Mama Malaika anakuhusu nini Mwijaku? Anakuhusu nini? Haya basi ile tuzo ameipokea Mama Malaika. Haya ulimnyang'anya baadaye ukaipeleka wewe. Jamani, hii Tanzania, hii Bongo. Ukishaona watu wanashtuka wanakutaja kuhusiana na wewe Mwijaku, tulia, dozi ingie. Mimi ndo mtoto wa Jese. Hapa utakuja, nitakuwekea kitu, utakaa na utakula, utashiba, utarudi Kigamboni. Mimi ndo jirani yako.
Maimatha. Sawa da Maimatha bwana, tunazungumza mengi sana, tumalizie malizie. Umesema unafuatilia maisha ya watu wengine na maisha ya kwake mwenyewe Mwijaku. Hivi bwana, wewe ni mtaalamu wa za ndani kabisa.
Ndio.
Hivi Mwijaku na mke wake kweli hawapishani pishani kabisa? Kwa sababu tunaona kila siku wanapostiana, wako sawa tu. Hakujawahi kutokea timbwili lolote ambalo pengine kwa mara ya kwanza leo wewe unaweza ukatusanua, unalifahamu?
Mke aliyempata Mwijaku ni mke ambaye muelewa, mke ambaye anajua nini anakifanya, anajua kabisa yeye ni mke wa mtu. Kwa hiyo kuna wakati inafika inabidi amtazame Mwijaku kama mume wake. Yaani yeye Mwijaku cha kushukuru, ashukuru Mungu tu kwamba amempata mke muelewa, vinginevyo ingekuwa pata shika nguo kuchanika. Mwijaku, tulia na mkeo. Kuna wakati bahati mbaya jamani, bora mimi kakangu Mwijaku ana akili sana. Kuna wakati bwana alimuacha yule mwanamke. Mbona aliishia polisi Mwijaku? Alivyorudiana naye tu mambo yakawa mazuri. Mwijaku huyo ndo mke ambaye mume kakuchagulia, Mwenyezi Mungu kakuchagulia, wewe ndo mume wake. Tulia naye. Acha kurukaruka sana. Alafu nimeona leo anasema Baba Levo ametumwa simu, alafu
Ya, anasingizia kwamba begi limeibiwa.
begi limeibiwa. Mwijaku una uhakika kweli? Baba Levo kweli ni mtu wa kuchukua simu za watu? Embu wale ambao mnasema mmeibiwa, mmetapeliwa simu na Baba Levo, hebu ingieni DM kwangu jamani, mimi siamini. Wajua ukimzungumzia Baba Levo unamzungumzia mvulana, kijana anayenukia, kijana handsome. Ni Baba Levo lizuri bwana, lirefu, afu lina kitambi fulani.
Baba Levo handsome.
Wajua Baba Levo huko ulipo bwana, Kunywa soda, mimi mkiwashana kuja kulipa. Ni Baba Levo lizuri bwana.
Anasema amepewa mizigo ya watu bwana, alafu katikichia naye anasinzia.
Nimeona leo Mwijaku ameandika. Mimi nadhani if there's no research not right to speak. Mr. Mwijaku, tuonyeshe, tuambie watu gani hao jamani waliomwagiza Baba Levo hizo simu bwana. Usimchafulie mwenzio jina. Unajua Baba Levo na Mwijaku, baada ya Baba Levo kusalimiana na Masud Kipanya, basi Baba Levo alimnunia kabisa Mwijaku. Nani Mwijaku alimnunia kabisa Baba Levo. Yaani baada ya Baba Levo kusalimiana na Masudi Kipanya, Mwijaku akamnunia Baba Levo. Akamuona ni adui yake, kisa yeye alikuwa na kesi na Masudi Kipanya. My dear Mwijaku, you're very handsome. We ni msomi. Kuna mambo mengine kweli umewahi kunifundisha. Mimi ninakiri. Hebu play smart bwana. Unamnuniaje Baba Levo, mtu aliyekupa madili kibao? Baba Levo ukilisogelea linanukia yani.
Hatari.
Unajua Baba Levo kama jini ujue lile. Baba Levo linacheza kamari kwa siku milioni 7, milioni 6. Na Baba Levo ndugu yangu, kaeni chini ya maliza na Mwijaku. Mimi niko hapa dada yenu, nawapenda sana.
Hivi Baba Levo na Shilole bwana, inaonekana kama kuna sintofahamu fulani na ushikaji wao kama umevunjika hivi. Wewe ni mtu wa zandani bwana. Baba Levo na Shilole ikoje?
Nikitazama walikotokea mpaka walivyo sasa, wale wataelewana anytime kama wamepishana. Kwa hiyo mimi kwa busara alizonazo Shishi baby Shilole, kadhalika na Baba Levo busara zake, mi naona hakuna kitu kitakachoharibika bwana. Wale wamehasu sana, wametoka mbali sana, hata kama wamepishana labda kidogo tu. Manake nimemwona hata leo Baba Levo anasema yeye hana upande. We Baba Levo, kuanzia lini huna upande? Shilole aligombana na Esha Buheti, ulichagua upande wa Shishi. Kuanzia lini huna upande? We Baba Levo wewe, japokuwa unanukia lakini kaa.
Hatari.
Hatari.
Lakini anasema bwana Romi 3D amenenepa sasa hivi tofauti na alivyokuwa na Shilole. Comment yako kwenye hilo. Unaona ile picha aliyoposti?
Ukimwangalia Romi 3D kweli amenenepa, kaongezeka. Hiyo habari za Romi nyie hamzijui.
Maimatha. Hebu tumwagie. Romi 3D.
Yaani mtu aliye naye hafu mheshimiwa. Hivi mnajua magari yale ya waheshimiwa yale, ma V8, ma VX. Ndo wanapanda mule Romi. Romi yuko pazuri. Romi amekaa kwenye bustani ya Edeni. Romi hana alichosahau huko alikotoka. Jamani, utanisamee Shishi, sina ugomvi na wewe, naelezea tu. Jamani, Romi kama ni mboga 7, vyakula 11, juisi 18. Romi yuko pazuri. Lazima mashavu yamtoke. Hizi pesa ndogo ndogo hizi. Sisi niishie hapo hapo. Sisi kuna wakati tulitoa habari za Romi. Tulifuatwa na king'ora.
Mkatikisa kidogo. Hapa ipo.
Hapana, wala alikuja kistaarabu tu. Ni mdada mstaarabu, mdada mrembo. Ila tu tulifuatwa na king'ora, kistaarabu tu kwa upendo. Na mimi yenyewe ninaongea hapa kwa upendo jamani, Wifi yangu tunakupenda sana, asante kwa kumnenepesha Romi. Kumbe Romi alikuwa anapata shida kidogo. Shishi samani.
Romi alikuwa anateseka, alikuwa kimbao mbao.
Hamna. Ukute Romi alikuwa anajitesa mwenyewe na yeye. Mbona sasa hivi kamwili kamekuja?
Unaona mafuta mafuta kabisa shavu hilo.
Hamna. Na ukimzungumzia Shishi hakuweza kumwacha Romi na njaa bwana. Kwa Shishi kwanza, Shishi show inaanza anauza vyakula. Itakuwa pressure zake tu yeye mwenyewe Romi. Romi katulizwa. Yaani nieleweni hivyo.
Kapata.
Katulizwa, kapata ampendae. Hana pressure. Nadhani hata mambo ya kulala usiku wa manane hana Romi. Nadhani Romi sasa hivi kulala saa 1, saa 2, kuamka saa 12. Adhana yeye ndo anaamka. Maana mambo yake sio ya mchezo Romi. Mungu akufanyie wepesi Romi mdogo wangu. Tumetoka mbali na tunafurahia sana mafanikio yako. Mungu amuweke huyo uliye naye. Mfike mbali ya Rabbi. Amina.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.